Eh?
Nimesawazisha nini wewe?
Mialiko hii alianza mwenzako akasema semaji vipi na umepata kwako. Sote mialiko na CAF.
Kuna mwaliko ambao unakuhusu, unakwenda kufanya jambo rasmi. Kuna mialiko ya kuforce.
Eh?
Yes. Sasa ile ya Morocco watu waliforce ili kujiboost. Sasa huu ni mwaliko ambao unakwenda kufanya kazi maalum ya taasisi yako. Mimi ama sisi, mimi na bosi wangu Bi Zubeda Hassan Sakuru tunakwenda Qatar kwenda kushiriki jambo ambalo linatuhusu moja kwa moja, kwenda kushuhudia mpinzani wetu ambaye tunapangwa naye pale ukumbini, tujue nani tunacheza naye. Kwa hii ni shughuli ambayo sisi natuhusu moja kwa moja, kwa sababu ni wanufaika wa moja kwa moja wa jambo hili, na ndio maana CAF akasema nanyi njooni mshuhudie jambo lenu, na tunaelekea Qatar hivi sasa.
Kwa jambo la timu ya taifa Taifa Stars Tanzania nzima.
Rais wa TFF alikuwa pale, makamu wa rais wa TFF alikuwa pale, kocha wa timu ya taifa Tanzania alikuwa pale. Wale ndo walikuwa wageni waalikwa wa shughuli ile. Wengine waliobaki walijipeleka tu, kwa sababu CAF hawezi kukuzuia wewe kwenda.
Ah, shughuli.
Semaji, katika hii draw inaenda kupangwa hapo Qatar, nyinyi mnatamani kukutana na mpinzani gani katika wale watatu?
Tunao wapinzani watatu wanaita possible opponents, ambaye mmoja kati yao tutapangwa naye kati ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, Al Masry ya Misri pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Sisi kwa ubora tuliokuwa nao hivi sasa tuko tayari kuruka na mpinzani wa aina yoyote ile, lakini tunamtamani sana Stellenbosch kwa sababu za kilogistics. Afrika Kusini ni nchi ambayo inafikika kwa usafiri wa basi, ambayo tunaweza tuka organize hapa na tukaenda tukaishangilia timu yetu. Cote d'Ivoire sio rahisi kwenda kwa usafiri wa basi, ni mbali kweli kweli. The same to Al Masry Misri, na kwenyewe huwezi kwenda kwa usafiri wa basi. Kwa namtamani huyu Stellenbosch ni kwa sababu tu tunaweza kwenda wingi, na kama ikatokea tumepangwa na huyu organization ambayo tutaifanya, tutapeleka wanasimba wengi sana Afrika Kusini kwenda kuiona timu yetu.